Godha tena naitwa Kagikuyu. Godha tena naitwa Kagikuyu. Nataka nibonge historia, tunaambiwa ati majenzi tuliachana na maandamano. Kwanza majenzi power. Majenzi power. Majenzi power. Nataka wase wajue tarehe 8/8 tuko kwa nini? Tuko kwa rotejo. Hatujachoka sisi. Tuko kwa rotejo sisi.
Order member. Hiyo iko kwa mada gani?
Iko kwa mada.
Mada gani?
Iko, iko, iko.
Si wameuliza.
Ni mada gani?
Iko. Iko.
Iko hapo. Nataka nibonge hiyo story hiyo ya Gen Z bado. Venye mnasema ni kama tumesimama, sisi hakuna place yenye tumesimama.
Ha? Wewe achana na huyu.
Sisi bado tuko kwa road. Tuko kwa road na ajenda zetu ni lazima zitimishwe. Zenye tunahitaji, zenye tunabonga. Na ajenda yetu ya kwanza ni huyo msee azege. Anatusumbua sana. Na sisi tunataka mamboka. Ndio zinafanya tukue kwa road. Hakuna kitu kingine inafanya tukue kwa road kama sio hizo. Hizo ndio vitu zenye tunataka kuziona zimetimizwa. Hizo ndio vitu zenye tunataka kuona zimetimizwa. Dhuru. Dhuru.
What's your point of order? Mr. Speaker, the member on the floor, you need to respect the honorable leader of this parliament.
Wewe umefika sasa umeanza
Hii mambo ya mheshimiwa kuja kusimama mbele ya wananchi anatuambia kwamba huyu mzee anastahili kuzeeka. Tunaomba kwamba atoe, you need to withdraw such a term. Raila ni mzee ambaye ameheshimiwa sana hapa Kenya.
Moto.
Sijatumia mzae bado.
Ametumia neno mzee, ametumia neno mzee na tunaelewa mzee ni nani.
Wazee ni wangapi hapa Kenya?
Kuzega, kuzega si mzee.
Kuzeeka inamaanisha unazeeka.
Si mzee, kuzega ni kuenda.
Kwa hivyo tunasema
Bro, kuzega ni kuenda. Ai wewe, kuzega ni kuenda bro. Kuzega. You know the meaning of zega bro? You don't know the meaning of zega bro. You don't know the meaning of zega. Kuzega ni kuenda.
Order, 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 order.
Bwana, kama hujui kitu uliza. Kuzega ni mzee.
Member, let me correct him.
Yeah.
Kuzega ni kuenda.
Yeah.
Kuzega ni kuenda, si kuzeeka.
Yeah. Mwalimu.
I think, okay, member, nini, member, kuna kitu hauelewani na hao watu. Order, kuna kitu nataka niweke clear. Order, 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 order. Kuna nini? Kuna age.
Odango, si tunaongeanga kizungu mnausikii?
Hizo ndio vitu zenye zinafanya vijana tunatokea kwa rotejo.
Eh.
Tunaumia sisi kama mavijana.
Sasa roteju ni nini?
Tunaumia sana huku ground. Vijana tunaumia na ni kwenda na down nayo, kuanguka nayo. Sisi tunaumia kabisa. Na alafu kitu ingine ni hizi manganya ziko kwa marotejo. Wanazitumia design ingine haifai.
Hapo.
Zingine wanazitumia design ingine haifai.
Bwana Speaker, we won't allow this kind of messages, bwana, languages.
Tunaumia. Sisi tunaumia na hizi manganya zenye ziko huku.
We won't allow this message.
Zinakuja zinapiga maraundi zingine mwenda zenye hazifai. Na kuna msee mwingine bado anafai kutoa ngima hapo. Kuna msee anafai atoe ngima hapo.
Ay, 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 ay.
Kwa hiyo rotejo bado. Lakini huyu msee akikuja atumie sijui nini hapo. Sisi ndo nataka kusema kama hizi ni za mkidi wako wewe weza kayo, kama ni za mkidi wako hata mtazega na yeye. Juu hizo nganya tuzitaki kuziona. Kuna wase wanatafuta ngima nazo. Na utaziona tarehe 8 wase wakianguka nazo. Tarehe 8 itakuwa wase wakianguka nazo. Hizo manyanga hutaki kuzisikia kwa rotejo. Wase wataanguka nazo. Na alafu Sakaja nataka nikwambie, zifuatilie hizo nganya, ujue ni za nani. Hatuna notice bado. Hizo nganya tunataka tujue ni za nani. Kama utataka kujua ni za nani, tutaanguka na wewe venye uliangukiwa na wewe huko nini?
Kibra.
Kenyatta Market. Design yenye walikugodha huko, tutakugodha hivyo.
Toi, toi.
Kama utataka kujua hizo nini, hizo nganya ni za kina nani, anza kuzichunguza mapema. Hizo nganya ni high time tujue hii Kenya ni ya kina nani.
Tangaza yeye sana.
Hii Kenya tunaumia sana. Juu hakuna nganya yoyote inaweza tokea from nowhere ikuje ichafue tu kwa rotejo round mwenda.
Aya.
Hii kitu inauma sana.
Ay, ay, ay. Speaker, kwani are we in France?
Hii kitu zinauma sana kabisa. Tunataka zizege. Zizege kabisa.
Sawa, order member.
Tunataka tujue venye iko. Na alafu kitu ingine nataka nibanje. Kitu ingine hii yenye watu wasemu nasema sijui Rao ameingia kwa gava. Rao hiyo design.
Hapo penye unaleta sasa iko sawa. Sasa penye unaleta iko sawa. Endelea, endelea. Wewe hakuna swali. Hakuna swali.
Nani? Order.
Order, order members bwana.
Order members.
Mnapiga kelele.
Naomba kupatia kulingana na masuala ya gari, na inafaa tuelewe ya kwamba wale watu
Anachangia amekuja swali.
Na kuambia nataka kupeana information.
Information tunataka swali.
We need a question.
You need a question, my friend bwana.
Bunge na kwa yeye pia.
We don't want to be informed now.
Ah, toka nje.
Okay. Acha mimi niendelee. Mimi nataka niseme, alafu nataka nibanje hiki kitu kingine. Nasikia mkisema Rao.
Ingia na Rao.
Rao hata yuko kwa gava. Rao alishaingia kwa hii gava. Lakini ajue hii gava hajakuja kuinyanyasa design yenye yako. Hata mimi ndamwambia atazega. Rao utazega. Rao utazega. Kwa hii gava nimeona umekuja kwanza kuchujisha watu. Umeanza kuchuja watu kwa hii gava. Umeanza kufanya watu wazege kwa hii gava. Kama UDA saizi unaona imeshaanza kuanguka.
Umeongea kwa Raila leo.
Hii saizi umeshafanya watu waanze kuanguka. Umefanya watu waanze kuanguka Rao. Mimi na kurespect, lakini kuna kitu moja nataka nikuambie mzae. Hii kitu haidai. Kuanza kufanya hivyo kwa gava, ati wewe ndio una appoint mwenye atakuwa anasema. Saizi ulifanya Mwargus aingie. Ulifanya Mwargus aingie UDA. Huyo Mwargus ameingia kwa UDA kwa nini? Ungeacha Mwaingo aendelee. Ungeacha Mwaingo aendelee. Saizi Mwargus anafanya nini hapo? Ati juu mu UDA. Huyo Mwargus alikuja kusema. Huyo Mwargus alikuja kusema. Ati mu UDA. Alikuja kusema huyo Mwaingo ati ameingia na nini pale? Aliingia na hewa. Ati aliingia na hewa. Na atatoka na hewa. Kuja kujua. Kwa mzae utazega.
Sawa.